Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Precious Amani. Sisi tunahusika na masuala ya video Kigoma. Kitu ambacho kilitufanya turudi nyuma ni kutokuwa na upendo. Huo upendo ndio ulitufanya sisi turudi nyuma. Kipindi cha nyuma nakumbuka baba zetu wadogo walikuwa wakianza kuinuka, baba zetu wadogo wa upande wa babu yetu wa pili walikuwa na waataki sana. Kwa nini watoto wa kaka zangu wameinuka? Kwa hicho kitu ndio kilichotufanya sisi tuanze kurudi nyuma, lakini namshukuru Mungu, baada ya mimi kupigiwa simu, namshukuru hata mtumishi kwa kuleta semina na mimi amenipa kaugali. Huu ni upendo, mimi sikuwa pa bure, nimeajiriwa hapa ili angalau nipate masuala ya vitu. Kwa hiyo namshukuru sana, na huu ni upendo mkubwa sana ambao ameuleta kwetu. Ametufundisha kile alichonacho yeye kisibaki yeye moyoni mwake na akilini mwake yeye mwenyewe na familia zake, lakini ameona akitoe. Nafikiri ni sasa hivi ni mwenyeji Dar es Salaam na mikoa mingine, lakini ameona sasa arudi tena kwao ili atutoe kwenye hali ile ya upumbavu. Unajua ni hali ya upumbavu mtu kikaa na kitu peke yako. Kwa hiyo ameniongezea kitu. Sisi pale PRECAMA tunafundisha vijana bure ambao hawana uwezo mkubwa. Haya masuala ya media nimewahi kushuhudia tena hapa kanisani kwamba nipo na mimi najaribu kujivuta na mimi nijaribu tutoke kwenye ule upumbavu. Aka ka knowledge niliko nako mimi ni kadogo, nimfundishe kijana mwenzangu mimi ili angalau naye pia apate kujikimu katika mahitaji yake. Kwa hiyo ameniongezea kitu. Natangaza tena leo kanisa hili ni bahati mara ya pili tena natangaza.
Yeah.
Yoyote ambaye ana kijana ambaye haendi shule lakini ana akili timamu, anajua kusoma na kuandika, aje pale PRECAMA tutamfundisha free. Haya masuala ya media sio mchezo, yatamsaidia hata popote pale anapoenda. Kwa sasa hivi kulingana na ulimwengu tulionao, hii media ni nzuri na ni muhimu sana. Sasa hivi sisi tunafanya kazi msibani, tunapiga picha, tunakula hela zetu, yani kila sehemu wanapohitaji masuala ya media huwa ni muhimu na tunapata pesa. Agizeni vijana wenu pale Mwanga Msufi, karibu na Msufini tuna ofisi ya video production ambayo sisi tuna jukumu la kuwafundisha vijana free, wale ambao hawana uwezo mkubwa. Lakini ukija na uwezo mkubwa tutajua uwezo wako, tutaujua. Kuna huduma zingine ambazo utazipata. Sisi meneja wetu pale, mkurugenzi wetu huwa anasaidia vijana baada ya kuja ameandika barua, mwenyekiti tunamtambua. Baada ya kuandika barua ya utambulisho, anakuja mkurugenzi anathibitisha, alafu sisi tunaanza kumfundisha. Kuna wakati mkurugenzi anatoa pesa ya kununua chakula kwa wale ambao hawana uwezo mkubwa. Yeye nauli yake tu, akishafika ofisini kuanzia mida ya saa 4 hadi saa 9 au saa 10, akiona akili imechoka choka kidogo anaweza karudi nyumbani, lakini kula atakula kulingana na uwezo tulionao. Na wasii sana ndugu zangu wa Kristo, walokole wenzetu, wale wanaomwamini Kristo, usimwache mtoto akae nyumbani kama hana shughuli yoyote ya kufanya, lakini uwezo wako ni mdogo zaidi, basi mlete hapo PRECAMA, tumfunze namna ya kuandika kwenye kompyuta pale, tumfunze namna ya kutengeneza video, tumfunze namna ya kupiga picha, ili mwisho wa siku apate kujipatia yale apate kujikimu katika mahitaji yake. Nawashukuru sana, lakini pia nakushukuru kwa maoni haya ambayo ulionayo, na sisi ndio maoni yetu PRECAMA pale.
Amen. Amina. Barikiwe sana.
Tuwatoe watu kwenye ujinga.
Amina.
Tutoke kwenye ile hali ya mimi peke yangu, tuingie kwenye hali ya cha kwangu sisi, cha kwangu ni cha kwako. Kwa maana hiyo sisi tukishaanza kufundishana, ina maana mtoto wako si atajua mimi nimemfundisha, kesho atamfundisha mwanangu.
Amen.
Kwa hiyo nawasihi sana, agizeni vijana, agizeni watu, hata watu wazima tunawafundisha, ili angalau tutoke kwenye ile hali ya zamani.
Mungu akubariki sana.
Mungu awabariki na wapenda sana.
Amen.